Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Ali Manzu. Rais Uhuru Kenyatta ameagiza mamlaka ya usalama wa barabarani NTSA iondoe maafisa wake barabarani mara moja na kuachia kazi hiyo maafisa wa polisi wa trafiki. Hatua hiyo imetokana na ongezeko la ajali lililopelekea mamia wa Kenya kupoteza maisha yao hasa katika mwezi wa Disemba pekee. Rais Kenyatta alikuwa akizungumza kwenye mazishi ya makasisi watatu walioaga dunia katika ajali ya barabarani mwishoni mwa mwezi wa Disemba. Watatu hao walizikwa katika kaunti ya Meru.
Ni yale ambayo yamenenwa hapa kuhusu ajali za barabarani, na kwa ukweli zimeongezeka. Mimi nataka niseme ya kwamba kama serikali sisi tutaendelea kujaribu kufanya vyovyote kuhakikisha ya kwamba hizi ajali zinapunguka. Na leo hii nataka nitangaze hapa ya kwamba kama serikali tumeamua na tumesema, na ndio tuweze kuona kama we can get better order also in the operations za maofisa wetu ambao wanatenda kazi ya traffic, ya kwamba maofisa wote wa NTSA ambao wamekuwa mabarabarani, hawa wote sasa warudi, kazi ya traffic iwachiwe polisi. Kwa hivyo hiyo nataka kusema, na ni mengine mengi ambayo tutaendelea kufanya, lakini pia yastahili tukumbuke ya kwamba jukumu ya road safety sio ya serikali peke yake. Jukumu ya road safety ni ya kila mmoja wetu. Tukijua ya kwamba in excess of 80% of the accidents that are occurring on our roads are being caused by careless driving, are being caused by people who are not willing to observe and to obey traffic rules, are being caused by people who are overspeeding and overtaking recklessly, are being caused by people who are not properly maintaining their vehicles.
Ujumbe mahsusi wa mtazamaji kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye hivi sasa anahudhuria mazishi ya maaskofu ama makasisi watatu ambao walipoteza maisha yao, akiendelea kusisitiza kwamba jukumu la usalama wa barabarani ni letu sote, mimi, wewe, iwe ni dereva au hata abiria, pamoja na wale ambao wamewekwa katika ile hali ya kutunza usalama wa barabarani. Basi jukumu ni letu sote kuhakikisha kwamba sote tunasafiri kwa njia zilizo salama. Tukiachana na hayo mtazamaji, taarifa zaidi utazipata hizo kwenye taarifa zetu kwa mwendo wa saa 1 kwenye Mbiu ya KTN. Lakini kwenye taarifa nyingine ni kuwa wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule mbalimbali hapa jijini Nairobi walianza kuripoti kwa muhula wa kwanza, huku wazazi wakitaja kuridhishwa na baadhi ya mageuzi ambayo yamefanywa na Wizara ya Elimu. Hata hivyo, baadhi ya shule 19 ambazo zilichaguliwa kuanzisha masomo ya kutwa zingali kuanza, huku shule ya wavulana ya Starehe ikisisitiza kwamba hawataanzisha masomo hayo na kwamba bado wanashauriana. Katika shule ya wasichana ya Buruburu hapa Nairobi, masomo hayo ya kutwa yanatarajiwa kuanza rasmi hapo kesho, huku tayari wanafunzi 30 wakiwa wamepokea barua. Haya hapa baadhi tu ya mahojiano na mwalimu wa shule za hapa jijini Nairobi ambavyo yaliyoendeshwa na mwanahabari mwenzangu ambaye alikuwa ni Cecilia Wakesho aliyefuatilia taarifa hiyo kwa ukaribu mapema hii leo.
Huu. Lakini mchakato wenyewe ulianza, na hapa niko na mzazi mmoja ambaye atatueleza je, wameweza kufaidika na huu mpango wa kutolipa ama kulipa kiwango cha chini cha zile fedha ama cha fedha karo ya shule. Kwa hivyo pengine karibu sana Caroline.
Asante.
Wewe nimeona umefika mapema. Je, uko na mwanafunzi ambaye alipata maksi ngapi na mlifika hapa saa ngapi na mchakato umekuwa vipi?
Tulifika hapa 6:30 na niko na mwanafunzi mwenye alipata marks 414.
Na pengine je, mmepitia prosesi zipi? Mmeweza kulipa school fees yoyote ama bado? Mmefikia wapi kufikia sasa?
Kufikia sasa school fees tulilipa 12,300, lakini mtoto alikuwa sponsored, kwa hivyo ni sponsor alimlipia. Na mimi sasa nimekuja tu kumleta na hakuna ile tumelipa kwa saa hii, hatujachajiwa chochote, ila hiyo tu 12,300 tuliambiwa tulipe na amelipiwa na sponsor.
Na asante sana na kutakia kila laheri.
Education Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i had listed your school, Starehe Boys Center, as one of the 19 schools that are supposed to open day wing for those coming into Form 1. And it's on record that your school had initially been hesitant towards opening the day wing of the school. Why was this? Has your mindset changed, or you're still just admitting boarding students?
I think of importance is that Starehe has always supported the government, and even now we are supporting the government in their bid to get more students into Form 1, the transition. Now, if you know the model that Starehe runs with, Starehe follows the character formation model, where we emphasize on building the character of the boys in such a way that they are able to exemplify excellence, they get self-discipline, they get the value of service, and they are able to then, there are many offshoots that come out of this character that we form, excellent academic results being one of them. Now, for us to be able to deliver this unique model, we need to take charge of the circumstances that these boys go through. Now, looking back, I am an alumni of this school, and years back, Starehe used to run at both a day school and a boarding school. And so this time round, the only change is that for us to be able to manage the character formation model that Starehe drives, we need to be able to take charge of the circumstances of these boys. Now, admitting day scholars at this point, who are open to all these challenges that come from the environment out there, it means that we must be able to remodel ourselves and get support even from other stakeholders to know how to manage those unique challenges that will be introduced into the school. Because day scholars will not be with us 24 hours, and so we will not be in full control of all that they encounter out there. So for us, what we are saying is that we are not saying no to taking day scholars, but we are saying we need a bit more interaction with the stakeholders, including the government and others, to see what kind of additional support that they can offer to us so that we are able to manage these unique circumstances that the day scholars would encounter, so that we don't dilute the quality of education and character building that we enforce in the school.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, kesi ya kupinga uchaguzi wa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko imetupiliwa mbali baada ya waliowasilisha kesi hiyo Japheth Muroko na Zachia Sokoth kuondoa nia ya kuendelea na kesi hiyo. Akitoa uamuzi wake mapema hii leo, Jaji Msagha Mbogholi alisema kuwa mahakama haina uwezo wa kuwarai kuendelea na kesi hiyo iwapo hawataki. Mawakili wa walalamishi walidai kuwa mashahidi wao walipokea jumbe za kuhatarisha usalama wao. Japheth na Zacchaeus wameagizwa kulipa fidia ya milioni 5 kwa gavana Sonko na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC.
Petitioners being driven out of the seat of justice without a hearing. As matters stand now, they are no longer interested in taking advantage of that right, and the court cannot force them to proceed with the matter they have lost interest in. For now, this court is left with no alternative but to order that the petition filed by the two petitioners against the respondents shall be and is hereby struck out for want of prosecution. Costs follow the event, and I do not underestimate the resources expended by the parties and more so the respondents in preparation for the hearing. The petitioners shall pay the respondents costs occasioned by the striking out of this petition, capped at Kenya shillings 2.5 million to the first and second respondents and Kenya shillings 2.5 million to the third respondent, making a total of Kenya shillings 5 million. And these are the orders of this court.
It is very unfortunate that we had to be subjected to this charade of litigation, where some people alleged that the Nairobi gubernatorial elections for 8th of August last year Were not conducted in conformity with the law and constitution. And it ends up that they are so afraid to show up even in court. They concoct, make up these excuses and reasons that they are under threat by mysterious, nameless persons, and therefore they cannot show up in court.
The petitioners had this morning just filed a notice of intention to withdraw the petition for security reasons, which had been elaborated to court yesterday. So, given the court's decision, we still need to consult with the petitioners on whether they're keen on pursuing an appeal in this matter or whether they will let the issue rest where it is.
Naam, tukitoka katika kingo za mahakama tuelekee katika majengo ya bunge ambako seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi amechaguliwa bila kupingwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya habari na teknolojia leo. Akizungumza katika majengo ya bunge, Moi amesema kwamba atatekeleza wajibu wake vilivyo.
And we want to make sure that we have, and we want to be able to look at all facets of ICT in the general economy of the Republic. So today is a good day. It is made up of very intelligent men and women who bring in various skills to the table, to the committee, and I look forward tremendously to working with them in order for us to carry out our duties. Thank you.
Maybe what would be your first priorities as you take up this position?
I think it's to, first and foremost, we are going to look at what was there before we do know the cyber crime bill on the table. So we want to fast track that. We'd like to do some more audits of some of the technologies which are presently being used. We want to look at the issues of why the infrastructure is not reaching our people, why in certain areas our people are not benefiting from ICT. So those are the issues first I think we will try to hit. And before that, of course, some of us will need familiarization on that.
Last time you chaired the Energy Committee, is there a reason why you do not want to seek fresh mandate to the Energy Committee, and what new thing are you bringing to ICT?
Okay, I've been in the Energy Committee since the 8th Parliament, I think, right? And with transport. So I've chaired it all along till 2017. So maybe it's change sometimes is not bad. Yes, and bring in those things and facets which I learned while I was chairing the other committees into the ICT. ICT is dynamic. I think people have not, they underestimate what ICT is and what ICT does to our everyday lives, and how ICT can help us in our everyday lives and make it easier, make it more simpler and faster. And ICT makes us to have the competitive advantage with the rest of the world, and especially in here in the sub-Saharan Africa. We want to be the hub, which I think we're all setting out to be the hub of all technology in Africa now. We're not only talking about sub-Saharan. So that's what I think we'll be looking at.
Wiki moja baada ya serikali kusitisha ule mpango wa uuzaji unga wa sima ukipenda ugali wa bei nafuu, maduka mengi sasa yametangaza nyongeza ya bei kwenye bidhaa hiyo muhimu. Jijini Nairobi kwa mfano, pakiti ya kilo 2 za unga wa ugali iliyokuwa ikiuzwa shilingi 90 sasa inauzwa kati ya shilingi 107 hadi shilingi 120. Vilevile hali ni kama hiyo katika kaunti zingine kama vile za Bungoma ambako wakazi wanaendelea kumiminika katika maduka makuu kujinunulia unga wa shilingi 90 kabla haujaisha ama haujamalizika sokoni.
Kuna ripoti ya kwamba unga inaenda kupandisha bei.
Kwa sababu customer amejua hivyo, wana ile hali ya kuchukua unga kwa bulk, baada ya kwamba wanachukua bale, most of them ni hoteli, watu wa hoteli wanakuja wanachukua in bulk kama bale 5, bale 6 hivi. Au customer akikuja ako na ile kujua ya kwamba unga inapanda bei, pia anachukua kitu more than 6, 7 kwenda mbele kwa kujua kwamba price inapanda kulingana na tangazo la serikali.
Serikali ikikosa kupunguza bei ya unga, huyu mwanadamu mwananchi wa chini sana ataumia zaidi, kwa sababu hataweza kununua korokoro. Ikipanda sana, huyu mtu wa chini hataweza hata kidogo, kwa sababu tuseme mtu mwenye anafanya hata kibarua na maybe anafanyia shilingi 100, hiyo shilingi 100 haitaweza nunua hiyo korokoro. Ndio tunasema serikali iangalia hata huyu mtu wa chini pia aweze kununua.
Kwa saa hii nanunua korokoro moja kwa shilingi 70, lakini najua hii mwaka kwenda kuisha tutakuwa tunanunua karibu 100 na sasa ninaomba serikali iweze kusaidia ili tusiweze kununua kwa hiyo bei yenye mimi nasema saa hii.
Mtazamaji, leo kwenye taarifa zetu mwendo wa saa 1 pia tutakuwa na makala maalum ambayo yameandaliwa na mwanahabari mwenzangu kutoka kusini mwa pwani ambayo anaangazia zaidi maradhi ya kiakili kwa baadhi ya wenyeji katika maeneo hayo. Hebu pata kidogo tu kionjo cha taarifa hiyo.
Kitasalia kitendawili. Hapa ni kwenye kituo cha kuegesha magari, na ukimwona jamaa huyu utadhani kuwa anasubiri kuabiri matatu au kumpokea mgeni, lakini sivyo. Wengine kama huyu naye wakaamua kujilaza hapa. Yuko katika hali isiyokuwa ya kawaida kimavazi na pengine kiafya, lakini hilo halimsumbui. Huyu naye ameamua kufanya kazi. Kwa umbali utamwona timamu jinsi anavyojituma na kutumika, ila ukimpa fursa ya kuzungumza utabaini hali yake halisi.
Today is the sunny day, and then tomorrow also Monday, no, afternoon we.
Mtazamaji, hao ni makala maalum ambayo tumekuandalia leo na yatakujia kwenye taarifa zetu za saa 1 kwenye KTN leo. Kwingineko, wakazi katika eneo la Kiandutu huko Rongai, kaunti ya Nakuru, hapo jana basi waliweza kuzifunga barabara kwa muda na siku nzima ili kuyafungia matrela ambayo yanayopita njia hiyo, wakiteta kuhusu hali mbovu ya barabara hizo. Wakazi hao wanadai kwamba kampuni za kutengeneza mbao zinatumia ama zinazotumia barabara hiyo kutoka Salgaa kuelekea maeneo ya Esageri hazishughuliki katika kutengeneza barabara hiyo. Wakazi wanadai kwamba barabara hiyo haipitiki kufuatia kuharibiwa na magari hayo.
Ĩkangai ĩkangai tuohorane.
Tumeamua tugome kwa barabara, tugomee barabara hii gari zenye zinapita hapa za Timsel na za Coplay, kwa sababu gari hii inakuja imeharibu barabara hii yote kutoka msituni mpaka Rongai, Sariga, tuseme Sariga imeharibika. Sasa hata wakati inanyesha tu kamvua kadogo inafanya tu accident, hata duzi yote inafanya accident. Na sasa shida hiyo, shida ingine ni kuhusu miili yetu. Sasa hapa hoteli hakuna kwa sababu ya vumbi. Nyumbani maji ukiweka inafunikwa tu na vumbi. Sasa hata unaogopa hata kupea mtu, hata ukiniomba maji kwangu siwezi kukupea.
Wakati kuna vumbi kama wakati huu, hii barabara haipitiki. Wakati wa matope kwenda huko senta ya Rongai, kama kuna mgonjwa au kuna shida, tuna shida sana ya barabara hii. Kwa hivyo wakati tuliamua siku ya leo asubuhi tuliamuka, wakati tulionelea hizi magari zinakuja kubeba miti msitu ulio karibu na sisi, tukaamua tufunge ili waweze kuja watutengenezee hii barabara. Kwa hivyo tunataka hii barabara imwagwe maram na itengenezwe ili wakati kunanyesha na wakati kuna jua iwe ikipitika.
Mahakama ya Ngong iliyoko kaunti ya Kajiado kule imewapa maafisa wa polisi siku 14 za kumaliza uchunguzi kwa mshukiwa Stanley Nduati ambaye ameshtakiwa kwa kuchoma ama kumchoma mkewe katika eneo la Ongata Rongai. Mshukiwa ataendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Ongata Rongai. Mkewe bado anaendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta iliyoko hapa jijini Nairobi, huku kiwango cha majeraha kikiwa kikubwa mno. Nduati alikuwa ametengana na mkewe kwa miezi miwili kabla ya tukio hilo kufanyika.
Simama tu hapo. Namna hiyo.
Serikali ya kaunti ya Garissa imesema imerithi zaidi ya shilingi bilioni 4 kutoka kwa serikali ya awali na itachukua muda kulipa wanakandarasi wanaoidai kaunti hiyo. Haya yametangazwa mapema hii leo na gavana wa kaunti hiyo Ali Korane alipokuwa akiwataja maafisa wakuu wapya wa kaunti hiyo. Tangu kuchaguliwa kwake, Korane amekuwa mwangalifu zaidi katika zoezi la kuwateua mawaziri na wasimamizi tofauti, jambo ambalo limeridhisha jamii wanazoishi sehemu ya Garissa.
4 billion 338 million shillings pending bill. I want to assure you that that thing is so shocking that I've decided even not to read that report until the day when I will get time. So when I get time, I will read that report. I will see what these unpaid bills are. Then we will make a decision. Certainly, we will subject them to an audit to find out what they are. But I have, because of the gravity of that situation, I decided not to open that report.
Kwingineko, hatma ya masomo ya msichana mlemavu wa umri wa miaka 15 ambaye alifanya mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka jana katika kaunti ya Samburu bado haifahamiki. Hii ni baada ya msichana huyo Esther Akude aliyepata alama 357 kukosa karo ya kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Turkana. Esther ambaye ndoto yake ni kuwa daktari, sasa amewaomba wasamaria wema kujitokeza na kumsaidia kumsomesha. Kulingana na majirani zake, msichana huyo alitelekezwa na wazazi wake kwa kuwa mlemavu baada ya wao kushindwa kumwoza kama wanavyofanyiwa wasichana wengi katika maeneo hayo.
Amekuwa akipitia machallenges mingi hapa na pale kwenye shule, lakini tunashukuru Mungu amebambana mpaka amepata alama 357. Hivi sasa anafaa kujiunga kesho Jumanne na shule ya Turkana Girls National School, lakini kwa sababu ya zile challenges za area, watu kutotilia manani masomoni na pia kuona kwamba hakuna haja ya kumsomesha msichana, msichana huyu ameachwa hana mbele wala nyuma. Na hivyo basi ningeomba any well wisher, governor, president, anybody, mtu yoyote ambaye anaona kwamba aweze kuinvest kwa masomo ya huyu msichana ili aweze kuwa mtu muhimu katika maisha yake.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Sasa tunachukua mapumziko kidogo tu, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tukiwa na taarifa zaidi ambazo tumekuandalia, na pia tutakuwa na mahojiano yetu siku hii ya leo tukiangazia tuko wapi katika yale marufuku ambayo yalitolewa mwezi Agosti kuhusiana na marufuku ya matumizi na uzalishaji vile vile wa mifuko ya plastiki. Tunaye mmojawapo wasimamizi wakuu katika shirika lile la NEMA ambaye tayari amewasili hapa studio, atatujuza mengi kuhusiana na mambo hayo. Endelea kuwa nasi.